Mkuu wa serikali Justin Muturi mapema hii leo ameapishwa kama kamishna wa huduma ya mahakama nchini JSC. Muturi, ambaye anarithi mikoba hiyo kutoka kwa Kihara Kariuki, ameahidi kushirikiana na JSC kukuza sheria nchini pamoja na kuhakikisha uhuru wa mahakama unalindwa na kwa viwango na utendakazi wake kuimarishwa. Hii hapa taarifa hiyo ya kina ya Henry Tende.
Baada ya kukula kiapo kama mwanasheria mkuu wa serikali katika ikulu ya rais jijini Nairobi, Justin Muturi hii leo ameapishwa kama kamishna wa huduma ya mahakama nchini JSC kwa mujibu wa sheria za Kenya.
I, Justin Bedan Njoka Muturi.
Muturi akichukua nafasi ndani ya huduma ya JSC ambayo imetwikwa jukumu la kuhakikisha haki za wote zinalindwa kwa misingi ya katiba. Muturi akiweka wazi ari yake ya kuimarisha JSC.
May I assure you of my full and unwavering support and commitment towards the fulfillment of the role of this commission. Our membership to this commission provides us with an opportunity to engage collegially and to benefit from our different diverse experiences.
Akijua fika umuhimu wa JSC katika kudumisha uadilifu na uwajibikaji katika utendakazi wa maafisa wakuu wa mahakama, Muturi atakuwa nguzo muhimu kushauri huduma hiyo katika masuala ya sheria.
This commission is charged with what I consider a venerable, if not a sacred duty. Besides the recruitment and discipline of judges and judicial officers, the commission is inter alia, more importantly required by the Constitution to promote and facilitate the independence and accountability of the judiciary. These are critical functions whose proper discharge is required to be underguard to a functioning and effective judicial system that will inspire public confidence and ensure the legitimacy of judges and their decisions.
All the functions of the Judicial Service Commission ultimately boil down to justice. I am certain you will be a valuable team player in the Commission, and you will serve as a link between the Commission and the executive branch as we work towards the realization of the constitutional mandate of the Judicial Service Commission.
Muturi aidha ana wajibu wa kutoa ushauri nasaha kwa Rais William Ruto katika masuala ya sheria yanayohitaji ufafanuzi mwafaka, afisi yake ikiwekwa kwenye mizani mara kwa mara, hasa serikali inapofanya jambo linalokinzana na sheria. Mtangulizi wake Kihara Kariuki alipokea shutuma si haba wakati rais mstaafu Uhuru Kenyatta alipofanya maamuzi yasiyokuwa sahihi. Hivyo basi, kibarua kilicho mbele yake Justin Muturi ni kikubwa mno, huku macho yote ya Wakenya yakimumulika. Henry Tende, LookUPTV.
Naam, shukran Henry Tende kwa taarifa hiyo. Rais William Ruto ameahidi shilingi bilioni 2 zaidi za kukabiliana